Idi Mubarak popote pale ulipo mpenzi mtazamaji na shabiki mkubwa sana wa Mshikemshike Viwanjani, ni kukaribishe katika nusu saa ya Mshikemshike Viwanjani hii leo, ikiwa Waislamu kutoka Tanzania na duniani kote kwa ujumla wanasherehekea kuadhimisha mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa mwaka 1445 Hijiria. Idi Mubarak. Tuanze Mshikemshike Viwanjani hii leo kwa kuangazia kombe la shirikisho la CRDB. Historia ya Mashujaa Football Club ya Disemba 26 mwaka 2018 ya kuiondoa Simba Sports Club katika michuano ya kombe la shirikisho imejirudia tena leo Aprili 9 mwaka 2024, ambapo Mashujaa Football Club imeiondoa tena Simba katika hatua ya 16 bora ya kombe la shirikisho la CRDB kwa penalti 6-5 baada ya dakika 90 kumalizika kwa sare ya goli 1-1 katika dimba la Lake Tanganyika kule Kigoma. Mashujaa Football Club walianza kuandika bao la kuongoza dakika ya 5 ya mchezo kupitia kwa mshambuliaji Relant Lusajo, lakini nyota wa Simba Fred Michael akaisawazishia Simba dakika ya 52 na matokeo hayo yakadumu hadi dakika 90 za mchezo huo. Furaha ni kubwa sana kwa Mashujaa Football Club ambayo sasa imetinga hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho la CRDB.
Fred Michael Koublan alikuwa yuko nje tu na goli lake amekaa nalo.
Katika mikwaju ya penati Simba wameangukia pua, ambapo penati iliyosababishwa watolewe imekoswa na kiungo Sadio Kanouté, na hivi ndivyo mambo yalivyokuwa katika dimba la Lake Tanganyika pale Kigoma.
Kwenye nyavu mpira ule. Mohamed Hussein anaiweka kwenye nyavu mpira ule. Zuberi Dabi, mpira kwenye michikichi. Israeli Mwenda anauweka kwenye nyavu upande ule ule. Madeleke, penalti maridadi kabisa ile. Koublan anakwenda kwenye nyavu. Masinda anapata na yeye kaipiga kule kule alipopiga Koublan. Onana anacheza golikipa Idrisa Stambuli anauweka kwenye nyavu akipiga kama mchezaji wa Man U, amekabidhiwa yeye. Mzamiru anaweka kwenye nyavu. Adamu naye anauweka kwenye nyavu vile vile. Ladak Juma Chasambi anauweka kwenye nyavu. Mpoki Mwakinyuke ule ule ameruhusiwa kupiga. Kanuti acheza, golikipa anapangua. Sasa hapa ni ile penati ya kuwa shujaa ama gunia la misumari uangushiwe wewe. Ali Salim atakuwa shujaa au Baraka Mtui, mmoja lazima aibuke shujaa hapa kwenye penati. Mtui!
Baada ya penati hizo, kocha mkuu wa Mashujaa Football Club Mohamed Abdallah Barez pamoja na kocha msaidizi wa Simba Sports Club Selemani Matola wakazungumza baada ya kumalizika kwa mchezo huo.
Nafikiri ndani ya dakika 90 tulikuwa wazuri kuliko wao, hasa kipindi cha pili baada ya kuwa pungufu tumetengeneza nafasi, tumeshindwa kuzitumia. Nafikiri kama nilivyosema mwanzoni, uchovu umekuwa ni sehemu mbaya sana kwetu sisi. Tumekuja kwenye mitoa penalti hazina mwenyewe na tumeweza kutoka kwenye mashindano. Kwa hiyo yote kwa yote tunashukuru Mungu tumeweza kutoka katika mashindano haya. Tumeweza kudominate kipindi cha pili, tumetengeneza nafasi kama nilivyokuambia, lakini umalizaji wetu, wachezaji wa mbele hawakuwa makini. Tumepata nafasi zaidi ya 3 au 4, Saido na goalkeeper, ukiangalia wachezaji walioingia, nafikiri kwamba tumezichezea nafasi na mwisho wa siku tumekuja kutolewa kwenye penalti. Tunapokea matokeo kama ambavyo yalivyo.
Kwanza nashukuru Mungu kupata matokeo na vile vile niwapongeze vijana wangu kwa jinsi ambao wamepambana, maana walikuwa hafifu lakini wamepambana na walikuwa wamefuata sana maelekezo. Nadhani imetusaidia sana kuweza kumudu mechi na kuweza kupata matokeo. Kama tulivyoona tumeishia penalty, lakini matokeo ya mpira tuhesabu kuwa ni matokeo. Kwa kweli nasema kuwa bado tunaendelea na safari yetu ni ndefu, kwa hiyo mimi nasema yote atakao mbele tunaenda kucheza naye na tuna imani tukijiandaa vizuri na tutapata matokeo.
Nao mashabiki wa Mashujaa Football Club wamefurahia timu yao kuibamiza Simba Sports Club na kutinga robo fainali ya kombe la shirikisho la CRDB, huku wale wa Simba wakionyesha huzuni kutokana na matokeo hayo.
Kweli roho inauma, maana hatuoni wachezaji kabisa, tunawaona ni kama vile hawapo kabisa, wapo kama hawapo. Ina maana hawajitumi kwa kucheza. Ni kwamba wachezaji kweli, hakika timu ni nzuri, lakini wachezaji ndio hawajitumi kucheza.
Shida kubwa niliyoiona mimi, wachezaji wetu wamechoka sana kulingana na hivi karibuni wametoka kimataifa. Ina maana nilichokiona gundua mimi, wachezaji wetu wamechoka sana, lakini wamepambana, nashukuru Mungu.
Maana tayari walikuwa pungufu. Kwa hiyo mwalimu alitakiwa aingize watu wa kushambulia ili Simba iweze kupata matokeo, lakini ameendelea kufanya timu icheze chini wakati Mashujaa tayari walikuwa pungufu. Kwa hiyo mimi niseme cha kwanza ni uchovu wa safari, lakini pia ni game plan ya mwalimu hasa kipindi cha pili.
Kwa hiyo najisikia vizuri sana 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 kwa sababu Simba kwanza wameingia kwa kujiamini. Sisi wakatuona yani ni underdog, hatuwezi chochote, hatuwezi lolote. Lakini leo tumeonyesha ubora wetu kama na sisi ni mashujaa, Kigoma hatoki mtu.
Kwangu mimi nimejisikia vizuri sana zaidi ya sana, kwa sababu ni mechi ambayo sisi Watanganyika tulikuwa tunaisubiri kwa hamu, ukizingatia kwamba kwenye mechi mbili za ligi Simba Sports Club ameweza kutuwin kwa mechi zote mbili, na sehemu ya kulipa kisasi kwetu ilikuwa ni kwenye hili kombe la FA.
Timu ya Young Africans imefanya mazoezi ya mwisho katika uwanja wa Jamhuri kule Dodoma kujiandaa kuikabili Dodoma Jiji Football Club katika mchezo wa hatua ya 16 bora ya kombe la shirikisho la CRDB unaotarajiwa kuanza majira ya saa 2 kamili za usiku. Ahmad Ali kutoka Dodoma ana taarifa zaidi.
Hiki cha Yanga kimehitimisha programu ya mazoezi kuelekea mchezo wao dhidi ya Dodoma Jiji katika michuano ya kombe la shirikisho la CRDB, huku ikidhamiria kusonga hatua ya robo fainali.
Matarajio ni kuweza kuhakikisha kwamba tunasonga mbele kwenye hatua inayofuata ya robo fainali, kwa sababu moja ya malengo ambayo tumejiwekea kwa msimu huu ni kuhakikisha kwamba tunatetea kombe letu la FA, na siku ya kesho ni hatua ya kuweza kufikia malengo hayo. Tunatambua jinsi ambavyo wana wachezaji bora, wana technical bench bora ikiongozwa na coach Baraza. So yote hayo tunayafahamu na tunayachukulia kwa umuhimu mkubwa, lakini tunaamini sisi tuna quality ya kuweza kushinda yote hayo ambayo wao wako nayo.
Si kama timu tumejiandaa vizuri na maandalizi yako vizuri kwa ajili ya mchezo wa kesho, na tungependa tuwaombe mashabiki zetu kesho wajitokeze kwa wingi katika uwanja wa Jamhuri. Tunaamini tutafanya vizuri na tutapata matokeo mazuri katika mchezo huo.
Hata hivyo, itaingia katika mchezo huo ikiwakosa nyota wake kadhaa.
Kuna baadhi ya wachezaji ambao kama ambavyo imekuwa walikuwa kwenye majeruhi ambayo yanaelekea kupona kwa sasa hivi, lakini hawatakuwa sehemu ya mchezo siku ya kesho, kama Pacome Zouzoua, Kouassi Attohoula pamoja na Kenneth Musonda ambaye alipata no kwenye mchezo uliopita. Lakini majeraha yao ni jeraha la Musonda ni minor na ataweza kurejea kwenye mchezo ujao.
Mchezo huo unatarajiwa kupigwa majira ya saa 2 kamili usiku katika dimba la Jamhuri jijini Dodoma. Ahmad Ali, Azam Sports, Dodoma.
Na kwa upande wa Dodoma Jiji Football Club, kocha mkuu wa timu hiyo Francis Baraza amesema kikosi chake kipo tayari kuikabili Young Africans katika mchezo wa kesho wa hatua ya 16 bora ya kombe la shirikisho la CRDB.
Najaribu kuambia vijana wangu kuwa ni mchezo kama mchezo mwingine, ni ile tu atmosphere, wajaribu watulie, wacheze mpira wao. Makosa tukiyapunguza, makosa akiwa machache, nimewaambia hata leo, makosa akiwa machache, definitely najua mchezo utakuwa mzuri. Na always tournament kama hii ya tournament ya FA, always timu yote inakwenda kwenda inaweza kuchukua. So mimi kwa upande wangu vijana wangu nawapa ile confidence, alafu najua nacheza na timu ambayo iko mature. Ukiangalia pale ndani Young Africa is a mature and a complete side. So kila department vijana wangu wakifanya makosa wajue kula wataadhibiwa. So ni either tupunguze makosa na tuweze kucheza kwa ukamilifu, tuweze kucheza kwa ile experience na tuweze kukaba kwa nidhamu na tuweze kuwaheshimu. Tukiwaheshimu, kitu cha kwanza, mimi najua matokeo yatakuwa mazuri.
Mashabiki wa timu ya Dodoma Jiji Football Club na Yanga wametambiana kuelekea katika mchezo wa kesho, kila upande ukitamba kushinda na kutinga robo fainali ya kombe la shirikisho la CRDB.
Kwa upande wetu sisi kama mashabiki wa Dodoma Jiji tumejipanga vizuri na tuna uhakika kwamba Yanga hawawezi kutoka katika uwanja wetu wa nyumbani, kwa sababu wametoka kupoteza na najua sababu wana machungu kwa sababu wamenyimwa goli ambalo kwa upande wao wanahisi kwamba lilikuwa la kweli, lakini kwa kutokana na picha za marejeo zinaonyesha kabisa lile goli halikuwa kweli.
Kwa hiyo tunawakaribisha Dodoma, lakini kwa upande wetu wajiandae kupoteza.
Ushindi upo kama kawaida. Hatujawahi kufeli inapokuja swala la Yanga huku. Kila kitu tumeshajipanga vizuri na tumepitia katika kuhakikisha basi tunawahamasisha watu. Kikubwa sisi tunachohitaji ni mtaji wa watu wajitokeze kwa wingi mashabiki hiyo kesho saa 2.
Tusahau yaliyopita, tuangalie sasa hivi ambayo tunayo. Na Dodoma wanajua wenyewe. Dodoma Jiji atatuswami. Atapigwa kama ngoma. Hasira zote tutammalizia.
Benchi la ufundi limeweza kufanyia kazi vizuri kabisa kwa ajili ya kuweza kusema kwamba na approach mechi, na tunatarajia kuweza kuona kile kilichokuwa bora, na sitoshangaa uwanja kama utajaa, kwa sababu mkoa wa Dodoma ni mkoa ambao una hamasa.
Hapa jijini Dar es Salaam, mashabiki wa Young Africans wametamba kwamba timu yao itaifunga Dodoma Jiji Football Club katika mchezo wa kesho na kutinga robo fainali ya kombe la shirikisho la CRDB.
Yanga sina wasiwasi nayo. Kwa hii Tanzania, kwa ligi ya Tanzania hii sina wasiwasi nayo kabisa, yani, kwa sababu tuna kikosi kipana kikubwa chenye uwezo kwa mchezaji mmoja mmoja, kwa muunganiko ukijumlisha na kocha. Kocha wetu ana mbinu nyingi sana yani.
Silali nikafikiria kama kuna timu ambayo inaweza kunisumbua. Naangalia mechi ijayo ya tarehe 20. Yaani hii ya kesho imepita hii, kwa sababu Dodoma Jiji ni kama vile mtu kufuga kuku alafu kapata shida ya kumkimbiza wakati unajua jioni ataingia tu kwenye zizi, utachukua ukafanya kitoweo. Kwa hiyo haisumbui. Tunamwangalia huyo ambaye huwa analetaga jeuri.
Kwa kweli mechi ya Dodoma Jiji kesho sisi hatuiwazii sana kwa sababu tushacheza nao na mchezo wetu tunaujua, tumewaona hali yao, kasi yao. Sisi wachezaji wetu wamekuja salama, wamekuja wote wazima, tutapambana tunahakikisha ushindi tunauchukua na fainali FA tunacheza.
Naona timu yangu itapata ushindi, tutasonga mbele kuendelea kutetea ubingwa wetu.
Kwa timu yetu ya Yanga, kusema kweli ni timu nzuri na ni timu ambayo imeonyesha kwa Tanzania kwa sasa hivi. Ukisema timu nzuri lazima uanze na Yanga ndio fuatia Azam na wenzetu wale.
Tumejipanga vizuri. Kwanza tunachojivunia ni kocha wetu ambaye yuko vizuri, na Dodoma kama kaida yetu sisi. Sisi Dodoma kama kaida tukicheza nao huwa wanaambulia goli 3, 4.
Huu ni Mshikemshike Viwanjani, tafadhali usiondoke. Karibu kwa mara nyingine tena katika Mshikemshike Viwanjani hii leo ukiwa uko nami Moses Mohamed. Moja kwa moja tuelekee kule Temeke, maeneo ya Chamazi, ambako matajiri wa Chamazi Azam Football Club wanaendelea na mazoezi ya kujiandaa na mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Namungo Football Club utakaochezwa Aprili 13 mwaka huu katika dimba la Majaliwa kule Ruangwa mkoani Lindi. Mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya Azam Football Club Thabit Zakaria ameeleza namna wanavyojipanga kwenda kuwania alama tatu ugenini.
Tutaondoka hapa tarehe 12 kwa ajili ya mchezo huo. Ni mchezo muhimu kwetu, muhimu kwa maana kwamba tupo kwenye mbio za ubingwa na japo sisi tuko juu kidogo, lakini tuna michezo mingi. So hatutakiwi kupoteza michezo zaidi, hatutakiwi kuangusha alama zaidi, kwa sababu hao wenzetu ambao tumewazidi wana michezo michache. Kwa kama watashinda michezo yao ambayo iko ile ambayo hawajacheza ambayo ni mingi, maana yake watakuwa wametuzidi zaidi. So sisi michezo tulionao inabidi tuipatie pointi zetu ambazo tunazihitaji kuhakikisha kwamba tunakuwa kwenye sehemu salama kadri ligi inavyozidi kuendelea. So mchezo huu dhidi ya Namungo na wenyewe ni sehemu ya michezo hiyo ambayo tunahitaji sana, ikizingatiwa katika mchezo wa raundi ya kwanza walitufunga hapa Azam Complex, ikiwa na maana kwamba ushindi unaweza kupatikana popote, na hiyo popote inaweza kawa hata kwao ambapo sisi tutakwenda na kuangalia namna gani tunaweza tukashinda.
Wakati huo huo, Azam Football Club imetangaza kesho Aprili 10 inaanza zoezi la usajili wa kadi za kidijitali za mashabiki wa klabu hiyo. Hayo yamesemwa na meneja mauzo na masoko Azam Football Club Tunga Ali alipozungumza na Mshikemshike Viwanjani.
Ziara hii tumeigawanyia katika kanda zote za Tanzania, kwa maana kutakuwa na kanda ile ya kusini kwa na mikoa ile ambayo ya Mtwara, Lindi huko, lakini pia kutakuwa na kanda ya kati kwa maana Morogoro, Dodoma, lakini pia kutakuwa na ile kanda ya Lake Zone. Lake Zone kwa maana mikoa ambayo ilikuwa pembezoni mwa Lake Victoria, kwa maana ile Kagera, Mwanza, umeona na tutafika paka kule Simiyu, umeona. Lakini pia kutakuwa na kanda ya nyanda za juu kusini kwa maana Mbeya, Iringa, lakini tutakuwa na kanda ya Dar es Salaam ambayo ya Pwani. Dar es Salaam ina include Pwani na Coastal. Kwa idara ya masoko ya klabu ya Azam FC kuanzia kesho inaanza ziara ya kimasoko ambayo itakuwa ya kanda kusini, ambayo ikijumuisha mikoa ya Lindi, mikoa ya Mtwara. Lengo ni kuwafikia fans. Kwa ziara ya kimasoko itaanza Kesho tutaondoka hapa kesho majira ya asubuhi, na tunategemea kwamba kufika maeneo ya Lindi, kufika maeneo ya mkoa wa Lindi katika maeneo ya Kilwa Masoko majira ya saa 4 asubuhi.
Kwa watu wa kusini ambao walikuwa wanaulizia utaratibu wa usajili wa kadi, naomba watembelee katika vituo hivyo ambavyo katika ratiba yetu imetoka na pia vitaorodheshwa vizuri katika peji yetu ya Azam ya Insta. Kwa hiyo wale wote mashabiki wote wajitokeze kwa wingi waweze kuchukua zile kadi, kwa sababu ni kadi zetu ni nzuri sana na wao wanazisubiria kwa hamu. Kwa mashabiki wote mjitokeze kwa dhati sana.
Timu ya Tabora United inaendelea na mazoezi kujiandaa na mchezo ujao wa NBC Premier League dhidi ya JKT Tanzania utakaochezwa katika dimba la Ali Hassan Mwinyi mjini Tabora. Mwenzetu Juma Kapipi ana taarifa zaidi.
Mazoezi yanaendelea. Ni pale pale kwenye uwanja wa shule ya sekondari ya Tabora Boys. Wenyewe wameupa jina ni uwanja wa maandalizi ya vita. Yote haya ni kwa ajili ya kuikabili JKT Tanzania katika mchezo utakaopigwa Aprili 14 uwanja wa Ali Hassan Mwinyi hapa mjini Tabora.
Dans les boules de cristal. Maintenant, je trouve qu'on progresse.
Ataona kitu chekiko mbele, lakini anajua tulianza vizuri, lakini mechi hazifanani. Tuko na mechi kama 9 mbele yetu. Alafu na kitu kingine ni competitions mbili tofauti. Cha lazima ni kufanya vizuri, tubakie kwenye discipline yetu, kwenye organization yetu, kwenye mfumo wetu wa vile tunacheza, ndio kitu cha lazima mwa hii mechi inakuja. Lakini cha najua chini kinakuja mwanzo, tunachukua hicho chokeo kinakuja kwanza macho. Cha lazima tukupata ushindi.
Kwa hiyo tunahakikishia mashabiki wote na viongozi wote pia kama hatuwezi kuangusha timu, ndio tuishaanza kurudi kama kawaida yake, kama ilivyokuwa mwanzo. Tumewahakikishia tutachukua pointi 3 hiyo.
Juma Kapipi, Azam Sports, Tabora.
Bondia Jamal Kunoga kutoka Morogoro amesema maandalizi kuelekea katika pambano lake la Idi Pili yamekamilika kwa asilimia 98, huku akituma salamu za kichapo kwa mpinzani wake. Teresia Mwanga kutoka Morogoro ana taarifa zaidi.
Bondia Jamali Kunoga anatarajiwa kupanda ulingoni katika pambano la Idi Pili dhidi ya mpinzani wake kutoka jijini Dar es Salaam, Mrisho Msesele. Na pamoja nami niko na Jamali Kunoga, atuambie amejiandaje kuelekea pambano hilo, lakini ana kipi cha kumwambia mpinzani wake?
Maandalizi mpaka sasa hivi amefikia 98%, tumebakisha 2% za kupima uzito, tupigane. Ipo yani.
Mashabiki zako watarajie kitu gani siku ya pambano?
Knockout. Knockout win, no more.
Mwisho mzazi natakiwa nikwambie za mwizi 40, wewe tumekupa 60. Sawa, tumeongeza 20 za mwisho.
Kwetu sisi sparring kama mechi, yani akae akijua. Kwetu sisi mazoezi sparring zetu zaidi ya mechi. Kwa hiyo sisi ulingo tunaenda kurelax, tunaenda kuenjoy.
Kuna tunachokiogopa kwa sababu tunafanya mazoezi kwa kujitolea. Tunafanya mazoezi kama mechi. Training hard, fighting easy. Kwa hiyo kwa Mrisho Mzezele ni mfupa rahisi sana kwetu sisi kwenda kuutafuna.
Mimi ni Teresia Mwanga, Azam Sports, Morogoro.
Kwa taarifa yako, ile Idi Mosi ni kesho Jumatano, tunazungumzia Alhamis. Jamal Kunoga na mwenzake watapanda ulingoni, ndio vitasa vitapigika ile mbaya pale Morogoro. Usisahau kulipia kifurushi chako cha shilingi 25,000 pekee ili uweze kufaidi mapambano kadha wa kadha. Usisahau kwamba Twaha Kiduku ndiye atakayekuwa na pambano kubwa zaidi hiyo Idi Pili. Jina langu ni Moses Mohamed. Hii ndiyo tamati ya Mshikemshike Viwanjani hii leo. Tukutane tena baada ya Eid el-Fitri.